Ni hali ya sitofahamu Kikuyu wakati wafuasi wa mgombea ubunge kwa tiketi ya Jubilee Owen Ndung'u alipowakabili wenzao wanaomuunga mkono mgombea wa KANU Stephen Kigathi. Makabiliano yalizuka baada ya Ndung'u kuingilia mkutano wa Kigathi kisha kuwatupia pesa wananchi akiwa juu ya gari. Ni tukio ambalo Kigathi amelikashifu vikali huku akitaka uongozi wa Azimio One Kenya uingilie kati haraka.
Difference between a politician and a leader. You know who is a leader and a politician. And again, what they are saying. I don't want to mention it because it is there. So I'm here to stay. I'm going nowhere. It's upon now the Azimio to see the best candidate.
Anataka tume ya IEBC iwajibike na kuchunguza kisa hicho ili kumwadhibu Ndung'u kwa kukiuka maadili ya uchaguzi.
I'm going to the IEBC to make sure that they look at the affairs of their conduct and again to look at the affairs of the candidate to choose and to rectify the mistakes that have been done today.
Hata hivyo, Ndung'u kwa upande wake amekanusha madai kwamba ameharibu mkutano wowote, akisema kwamba yeye alikuwa katika harakati za kujitafutia kura.
Ila mvutano iko ni mtu akiamuka asubuhi anasema nimeondokea, alafu kesho anasema hajaondokea. Mi sijui kitu ingine, na mi sijaambia mtu aondokee. Yeye kama anasikia joto na anataka kuondokea, si aondokee kivyake. Hapana vuruta majina watu wengine hapo.
Haya yamejiri baada ya jitihada za Azimio kuwarai baadhi ya wagombea wafanye mazungumzo na wakubaliane ni nani atakayepeperusha bendera ya Azimio kuonekana kushindikana. Paul Njau, K24, Kiambu.